Wadau mnapenda maneno, mnapenda maneno. Leo tuko kwa Nicholas Kioko and Wambo Ashley. Yes. Yes. Najua hao ndio your best best couples na hao ndio like hiyo yenu. Niliona wengine wakisema that hao waki break up nitachoka mapema, but tunawaombea wazidi kuishi vile vile wanaishi. So hiyo sio story ya leo, but kuna kitu imehappen and I feel like sometimes ukiona kitu kama hiki happen, maybe unaweza sema, "Oh, huyo mtu ako na shida na mimi, oh, nini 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 nini." You know, most of the times mtu akikuja kuongelelea vibaya ni ngumu sana kujua kama huyu mtu ako na intentions mzuri or anakuambia hivyo kukuhurt. So pale kwa channel ya Wambo Ashley, nowadays mnajua Wambo by the way amekuwa active kwa YouTube channel and that is what you fans wake mnataka. Naonanga wengine wanamwambia content a drop daily daily daily, but pia anajaribu. Remember pia ni mama na you know kukuwa na mtoto mdogo na bado hata hajamaliza, like you kama hajafika hata 3, amefika 3 months, no, bado hajafikisha hata 3 months, anajaribu sana. So kuna video moja pale wamefanya pale kwa channel yao, and you know most of the times nowadays anafanya videos na Kioko. Kioko most of the times mnamwona kwa that channel, ana pia sana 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 akisaidiana pale na bibi yake Wambo. So kwa ile video nimejaribu kupitia comment section and nawaambia guys, mi hupenda sana kupita comment section before hata nikuja nianze kujudge, like nianze kusema, "Oh, this and that." Mi hupenda sana kupitia comment section pia nione watu wanasema nini. Na ukitaka kwenda kwa hii video, enda saa hii. Wenye wa, "Oh, tunataka evidence," go right now. Endeni muangalie kwa hiyo video, the latest video yenye wamedrop sahi sahi. So under that video, like Kioko alikuwa juu, alikuwa like sauti yake ilikuwa inasikika sana, Wambo pia sana, but aliongea, alipewa chance akaongea. So what happened is watu wana complain. For me, I'm not complaining, but mi sijui watu wana complain kama wako na, unajua kuna ule mtu hata ukikosa anakucorrect kwa njia poa na anakutakia pia like mema, na kuna ule mtu atakuja kucorrect na mauchungu juu anakuchukia. Unajua kuna watu kama hao. So watu wanasema that Kioko and Wambo, watu wanasema Kioko si Kioko na Wambo, watu wanasema that Kioko hajapea Wambo time ya kujiexpress, like ameongea sana. Hey, wengine wanamwambia, "Respect your wife, ni bibi yako na umpei time ajiongelee, aongee." And guys, mi sioni issue pale. Wewe umeona shida? Wenye wameenda wamewatch hiyo video, wewe umeona shida pale? Umeona anything shida? Out by the way, wanafanya nini? Wana market hiyo traveling agency, eh? I think so, but hakuna issue, hakuna shida. Ye Kioko kuongea hakuna issue. You know what, by the way, at the end of the day hiyo video ita create pesa. Mbona Wambo mwenyewe asikuja atete? Mbona yeye haja complain? Mbona sisi fans all the time kitu ikifanyika ni sisi wa kwanza kujudge, kuongea nini nini? Wao wanaishi life poa, wao wanaishi vizuri sana. Wanaishi vizuri, hatujasikia makelele hata hapo nyuma, you remember? Ile circle yao ya urafiki pale, sitaki kutaja mtu kwa hiyo shapita. Ule alikuwa anajaribu kumharibia jina. Mi sijui intentions zake zilikuwa gani, maybe alikuwa anataka wa break up ama alikuwa anataka tu kuwachafulia jina. But watu wakakuja akasema that, oh, that lady alikuwa anataka watu wakosane, mara alikuwa anataka Kioko and all that, na bado hawakuongea na waje address hiyo issue.
Unajua, ni watu wanaelewana. Wangekuwa ni wale watu wa kukaa wakifight fight all the time. Hiyo story vile ilitokea ya huyo dem, hao watu wangekuwa washakosana. But hawakukosana. So tuache kuona Wambo akiongea au Kioko akiongea sana kwa video ya Wambo ati anamkosea heshima, ati oh, anamdisrespect. Hii maisha watu ni kuelewana. Wao wenyewe wameelewana, Wambo ameridhika na kile kitu bwanake anafanya. So they are okay. Guys, tuache kucomplain. Like tuache kila time kakitu kadogo tunafanya kanakuwa kitu kubwa sana. Si ndio? Ama nyinyi mnaonaje? Wenye wameenda kwa ile video wamewatch. Kioko ameongea. Na kwanza ni yeye, I think ni yeye by the way wako nyuma ya kamera. Yes, ameongea, but wewe umeona anything ya kuudhisha mtu pale ama ya kukosea mtu heshima? Eh? Hebu mniambie pale kwa comment section. As for me, nikiulizwa sijaona anything. Wako sawa. Eh? Kwani ni mara yao ya kwanza kushoot pamoja ama Kioko kwa that channel? No, it's not the first time. Wamekuwa wakifanya hivyo. Na Kioko kuappear sana kwa channel ya Wambo ama kuongea sana kwa channel ya Wambo, hakuna harm inaleta. Hakuna disrespect inaleta. You know, sometimes bwana, tuache kufanya kitu kidogo kinakuwa like a big thing, eh? A big deal. Unajua tunaweza ongea hivyo tufanye hata wao wenyewe waanze kujishuku. Ah, bwana, tuache. Tuache. You remember there was a time, mnakumbuka mtoto wa Wambo alienda akafanyiwa ear piercing akiwa mdogo sana, like hata ni kaa alikuwa na wiki 2 3 hapo, na watu wakapiga Wambo vita zingine kali sana. Oh, vile ameumiza mtoto, vile angengoja mtoto afike mwezi. Guys, guys, kwa hii maisha, ishi maisha yako, wacha kutaka like control watu waishi vile wewe uliishi ama vile wewe ulilelewa. Mkakuja tena aka bottle feed mtoto, mka complain, mkamtusi zile matusi mlimtusi, matusi mbaya sana. Oh, unataka ubaki kuwa slay queen, hutaki matiti zianguke. Like hawezi fanya kitu kama ile kama ni kitu mbaya. Kwa hii life hata ukifanya kitu, vitu kama hizo, kubottle feed and all that, lazima ukuwe umepewa zile ma instructions na daktari. Ndio mlitusi huyu msichana for nothing. Sasa sahii mko on Kioko juu sauti yake ndio ilikuwa all over kwa ile video. Sasa mshaanza kuleta narrative ya, oh, Kioko, heshimu bibi yako, ni mpole, sijui nini. Unajua sisi before hata tu complain, Wambo should be the first person wa kucomplain. But haja complain. Angekuwa na kitu ya kusema, mungesikia sauti yake. Unajua kuna wakati mwingine mtu anafika at a point na hana kitu ya kusema. Sasa utajitokeza useme nini? Utajitokeza useme nini? Hey, hapana. Najua mnapenda Wambo, mnapenda Kioko, but hey, sometimes, and I hope wenye walikuwa wanakuja kumcorrect walikuwa na intentions poa, si wale watu wa kuongea na machungu juu hawapendi Wambo ama hawapendi Kioko. Unajua kuna watu wako hivyo. Guys, kwa this life usi expect upendwe na kila mtu. Najifunze kuishi maisha yako. Najifunze kunyamaza. Hata mtu akikuja kuseme nini, shut your mouth. Wacha Mungu akupiganie. Yeah. Hiyo ndio lesson nawaambia leo. Kwa zile drama ilikuwa hapo nyuma, huyo bibi ya Ricky B, au wawili wangeifuata, wangekuwa sahi sijui wangekuwaje, like ingekuwa mess. Unajua hiyo time watu walikuwa wameanza kushtuka 'cause maybe they thought, oh, Kioko, Wambo atakasirika dump Kioko juu sasa huu bibi ya Ricky B amekuja ameanza kusema, oh, alikuwa alitumiwa sijui ma voice note sijui akifanya nini. Anyways, endeni muwatch hizo video hata nyinyi mwenyewe mjisikizie, but that is it for the video. Let me know what you think kwa ile video. Do you feel like Kioko Respect Wambo at any point? Wacha nijue pale chini and let's meet on our next video. Na pia mjue that minding your own business ni kitu poa sana. Bye bye.